Vigelegele kwa Bwana wetu Yesu. Yesu ni mzuri sana. Naomba nishukuru Mwalimu Tito na uongozi wote wa conference ya Prayer International. Thank you for invitation. Nashukuru sana. Asante, ni heshima kutoka Mwanza kunilipia nauli nije na mimi nije kuomba pamoja na nyie. Ni neema sana. Ni mwamba we imara, kwako nitajificha, maji yaliyo toka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Sijui unapitiaga nini. Huyu mtu aliyeimba huu wimbo, nataka nikwambie Mungu ni mtakatifu sana. Bila damu ya Yesu ambaye ni mwamba imara kujificha kwake, hakuna hapa mtu angestahili kusimama. Ni Yesu tu. Akasema sitawaacha yatima, naja kwenu. Leo tunamuona Yesu katika kila mmoja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Rafiki yetu Roho Mtakatifu yupo hapa. Yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na maombi yake yanafika kwa Baba. Anaomba sawa na mapenzi ya Mungu. Sante Roho Baba, sante. Sina cha mkononi, naja msalabani, Ulisema wewe jina lako niko iliko iwe Mungu. Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Mungu. Nani mwenye nguvu wa kulinganishwa na wewe? Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Mungu, unatupandisha utukufu hadi utukufu. Mungu, mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Ritedibosie Huyo Mungu wangu, huyo baba yangu, huyo Simba wa Yuda, huyo anatembea, anatembea. Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili. Nani kama wewe? Wakufanana ndio. Mwambie tena, ni nani kama wewe? Ndio. Ndio wewe Bwana. Ndio, nani kama wewe? Hakuna mwingine ishwa na wewe. Shayana neema yana seri na neema. Endelea tu kujiachia kwa Bwana. Endelea kujiachia kwa Roho Mtakatifu. Kuna namna na kupeleka kwenye level ya maombi ambayo haujawahi enda. Endelea tu kujiachia mwana maombi. Endelea tu kujiachia. Rinene mayana zenina ludadesi yanana radema yanana. Yes, Jesus. I love you, Lord. I love you, Jesus. Rinene mayana. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kiti, wimbo huu ukawe manukato. Sikiliza nikwambie, tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Yohana anasema Biblia inasema dunia nzima inajawa na utukufu wako. Tena Biblia inasema maombi ya watakatifu ndio manukato mbele za Bwana. Na wimbo unasema wimbo ukawe manukato. Maombi ya watakatifu ndio manukato mbele za Bwana. Unapomwomba Mungu, Mungu anafurahi. Hiyo harufu yako inaenda mbele zake, anashangilia na kufurahi. Ndio manukato mbele zake. Wewe uketie juu, sifa hizi zifike kitini mwako, wimbo huu ukawe. Wewe, haleluya, sifa hizi zifike, wimbo huu ukawe. Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe ni niko ambaye niko milele ilopita, milele ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu mtakatifu. Hey! Sifa hizi zifike, wimbo huu mwambie Bwana wewe, wewe, wewe Sayana neema, heri neema, wewe Roho Baba, wewe Roho wa Yesu, wewe Roho Mtakatifu, yeah. Wewe ndio Bwana, wimbo Kuna namna watu watapewa kunena kwa lugha ambako hawatanena kawaida. Tunajaa Roho kila siku. Remia dido basianala no dada basayana. Elele mama keni na na shanina mama shanene mama mama. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe, ndivyo ulivyo. Wewe ni mfinyanzi, vilivyo hali unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena. Ndiyo Bwana, sisi ni udongo, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena. Hey! Yuko kufinyanga sisi upendavyo Kana mara tatu, lakini ukamwambia Mariamu, mwambieni na Petro kwamba tukutane Galilaya. Hata kama kuna watoto walikukana, lakini Bwana wewe humkatii tamaa mtu. Ala, unafinyanga tena kizazi, kizazi kitakachosema nitakutumikia wewe mpaka kufa.